Kwa jina naitwa Susa Kimalko Mbulu, natoka chuo cha VETA Songea. Tumekuja Sabasaba na mashine ya kutengeneza chakula cha samaki pamoja na kuku kilichokuwa kwenye mfumo wa punje punje. Tunatengeneza chakula kuwa kwenye mfumo wa punje punje kwa sababu virutubisho vyote vinakuwa ndani ya kipande kimoja hiki, kama unaona hizi chenga chenga. Hizi chenga chenga zinakuwa kwenye, vina virutubisho zote. Kwa nini tunatengeneza chakula cha pellets? Tunatengeneza chakula cha pellets kwa sababu samaki au kuku kwa kila punje moja atapata virutubisho vyote. Tofauti na ule mfumo wa kutengeneza chakula tofauti afu kakichanganya alafu kawapa samaki au kuku wale. Unapowapa kuku wale kile chakula, kuku anaweza kuamua kuchambua kula samaki tu au vichwa vya dagaa tu, au akaamua kula chenga chenga za mahindi tu. Kwa hiyo unaweza kukuta pale anakula chakula cha aina moja. Kama ni wanga atakula wanga. Kwa hiyo unaweza kukuta hao kuku wao na banda la kuku, kuna baadhi ya kuku wengine wanakuwa haraka, kuna kuku wengine wanakuwa taratibu. Kwa wale kuku wenye uwezo wa kula haraka haraka watakuwa na afya. Wale kuku waliokosewa na uwezo utakuta banda moja lina kuku tofauti tofauti. Lakini cha pili ni kwamba tunampunguzia mfugaji au mkulima nafuu, kwa sababu kutokana na mazao yanayopatikana shambani pale alipo, itakuwa kwake ni rahisi kuweza kutengeneza chakula cha samaki au cha kuku, kwa sababu malighafi anazipata yeye mwenyewe pale. Kitu kimoja kinachotakiwa cha msingi ni kwamba yeye anatakiwa kufuata maagizo ya wataalamu wa mifugo au maagizo wataalamu wa uvuvi. Sisi kama VETA, mimi kama mtumishi wa VETA, kazi yangu ni kutengeneza chakula cha samaki ambacho kitawasaidia wananchi. Lakini pamoja na hiyo, hata wanafunzi wanaomaliza vyuo vikuu wanaweza kujiajiri kwamba kwa kupitia waliosoma labda SUA, wanaweza kujiajiri kwa kutengeneza vyakula vya samaki. Lakini pia hata wanafunzi wanaokuja kwetu sisi VETA wanaweza kujifunza namna ya utengenezaji wa mashine, wakaweza kujiajiri katika viwanda tofauti tofauti na wakaweza kuisaidia jamii au wakulima kwa urahisi zaidi.